Kwanza mimi ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia ningependa kuwashukuru uongozi wangu wa Mafia Boxing Promotion. Pia ningeenda kumshukuru sana bosi wangu Chifu Yumba. Pia ningeenda kumshukuru timu yangu nzima Mafia Boxing Promotion wote waliodhamini. Pia ningependa kumshukuru sana mama yetu Mama Samia. Kwa sasa hivi na sisi wachezaji wana michezo ya boxing tumefikiwa. Maana kwa ligi ni kitu kikubwa sana kusapotiwa na mama. Naamini kwa miaka 5 ijayo na sisi mabondia tutakuwa hapa tulipokuwa sasa hivi, kwa sababu tunaonekana kama ni mchezo wa kipekee. Ila siku ya leo kwanza, kabla ya fight mchana, nilifurahi sana kuona Mama Samia rais wangu ulipost kwenye akaunti yake ya Instagram kuchangia pambano leo. Na ndio maana nilicheza na bondia, aliwaambia bondia mkubwa, bondia mzuri, watu wanamfahamu, lakini nilibisha kivyovyote kwamba nikiamini kabisa kwamba lazima heshima ibaki kwenye ardhi ya Tanzania.
Pambano lilikuwa na ahadi nyingi, kwa maana kulikuwa kuna milioni 10 ya mama, kulikuwa kuna ahadi kutoka kwa bosi atakayeshinda anapata gari, lakini imeshindikana hivyo. Unadhani changamoto ilikuwa wapi?
Ahadi kwa bosi wangu najua bado ziko pale pale. Bosi wangu yeye hana pressure ni kufurahisha tu, anaweza kufikiria swala lolote, ila swala la knockout ilikuwa ni mtihani wa Nilikuwa nacheza na bondia mkubwa, bondia ambaye na unajua kabisa mabondia wa South ni mabondia wazuri. Bondia huyu kama ulivyomuona kocha wake ni kocha wa Samuele, unamfahamu, anakuja anafanya vitu vya ajabu hapa Tanzania, lakini ndo kama hivyo amekuja, nimecheza naye vizuri na mwenyewe kocha wake kakubali. Kwa hiyo inatokana na usiforce, unakwenda kwenye ligi usiforce knockout. Knockout yenyewe inakuja tu automatically. Sana kwa mabondia kama wa South Africa kwa sababu hao walinitangulia sana kwenye mchezo wa ngumi. Ila nashukuru sasa hivi kuna promotion kubwa Tanzania kama Mafia Boxing Promotion ni promotion ambayo naona kama imekuja kufanya mapinduzi kwenye boxing ya Tanzania, kwa sababu vitu tunavyokutana navyo Mafia Boxing Promotion ni kama vile tunakwenda Ulaya kupigana. Sasa hivi tunavipata hapa Tanzania.
Chino, ulisema jana utampiga kwa namna yoyote ile kwa sababu umetrain kwenye gym yao na unawajua mabondia wa design yao. Unadhani kile ulichokuwa umekipanga kwenye usiku wa leo kimetimia?
Ya, kimetimia kwa sababu najua bondia kama mabondia wa South Africa ni mabondia ambao wanacheza kwa mitego sana. Ni bondia ambaye ukimkurupukia anaweza kukupiga knockout. Kwa hiyo inatakiwa ucheze naye kwa akili nyingi sana. Sio upigane pigane, tunatakiwa kutumia akili. Ila bila akili anaweza kukupiga wewe knockout.
Chino, kuna kitu ambacho ulikiona kabla ya mchezo kwa maana kufuatilia mapambano yake, lakini kwenye pambano kabadilika, pengine mpinzani wako au yuko vile vile ambavyo ulimuona?
Amebadilika kidogo. Ndio maana nikasema boxing mtu anaweza kapewa wiki 2 tu akabadilika kutokana na mazingira anayotrain.
Kama bondia, kuna shangwe zinatoka nje zitakusupport sana, zinakuchanganya au zinakuboresha kufanya vizuri?
Zinanipa morali na kingine ya kwamba mimi ni bondia mzoefu, kwa hiyo kwamba zile kelele zinanipa mimi morali ya kwamba najua kwamba nyuma yangu kuna watu. Ila sio kusema kwamba mimi zinanichanganya. Ila kama ningekuwa underdog naanza kucheza boxing ningesema zinanichanganya, ila siwezi kunichanganya kwa sababu nina fight nyingi.
Kuna wakati ulikuwa unamwangalia kocha wako, ulikuwa unahitaji kitu gani kwa kocha?
Nilikuwa nataka anionyeshe ishara kwamba nakosea nini, na kweli nilivyomwangalia kocha Hamisi Mwakinyo pembeni, nikawa namwangalia kocha wangu Chino, nikawa namwangalia kocha Tipo, akawa ananielekeza. Hiyo jabu unapopiga usipige juu, anakutega, anza chini panda juu. Na nikawa nafanya hivyo hivyo.
Chino, tulibadili bukta, shida ilikuwa nini?
Bukta na imani ya kwamba na imani protector nilikuwa nimevaa kidogo ilikuwa kubwa, kwa hiyo bukta ilikuja na size kuweka kama imeachia kidogo, lakini kabadilisha.